Misimu kama miwili.
Huyu tisa.
Makocha tisa.
Huyu anaingia tisa nafikiri.
Wa tisa huyo ambaye anakuja Benchiko. Nadhani atakuwa ni mwarobaini sasa wa kuichachua Simba kutoka pale ilipo. Umesema itoke huko Mburahati ielekee Masaki sasa,
Yaani
Waishi maisha masafi.
waishi Masaki kule sasa.
wako Masaki kile anaishi maisha Mburahati.
Watoe yale mawazo sasa kwa unavyomuona, kwa unavyomuona.
Yaani unajua mimi nakwambia kweli bwana, watazunguka tu Simba. Tatizo la Simba sio makocha bwana wewe. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua makocha Simba wamekuja wengi ni wazito sana. Kwa pita naitwa hiyo. Lazima management ibadilike. Wawe wa kisasa. Hao makocha wanawachukua ni makocha wakubwa, wana spend pesa, wanajua wachezaji, wasikilize wanavyotaka wao, ndio watafanikiwa. Lakini ikiwa eti unamchukua kocha asikilize mnavyotaka nyinyi, watatimua hata makocha 100 pale.
Asante.
Bilioni 7 zilizoingia kutokea kwenye African Football ndizo ambazo zimeleta pia mgogoro. Kuna watu wanasema walilipa fedha kwenye engo ya usajili na vibali vya wachezaji, kwa hiyo wanahitaji hela yao irudi. Hizi story ni za kweli, na kama sio za kweli, nini una comment juu ya hii?
Sio hicho nilichokwambia Ali, yani maana yake iko vipi? Unapokuwa mfano yani swali hilo ni sawa inaendana na nilichokwambia. Yaani mfano lengo mimi nataka labda niwe muuza chipsi, yani nifungue biashara ya chips, si ndio? Chipsi kubwa nifungue. Lakini una msingi, una sehemu na nini. Kwa utaanza tu kufanya biashara ndogo ndogo hizi kujitafuta tafuta, si ndio? Lakini inapofika pindi ukapata sasa msingi wenyewe, kodi umepata ya kufungua biashara ya chipsi, usipokuwa na utaratibu mzuri pale ulipo, utarudi ulipotoka au utabaki vile vile. Ndio kama Baraka vile. Wewe kila siku tu chips mayai mishikaki. Aweki kidari hata kidogo yani. Yaani uko vile vile tu. Ehe. Maana yake uko vipi? Unavoanza utaratibu hali. Utaratibu unavoanza wa klabu kuitoa sehemu fulani kuipeleka sehemu fulani, si ndio? Lengo klabu yetu iwe klabu namba 1 au iwe klabu kubwa barani Afrika. Si ndio? Si ndio hivyo maana yake? Maana yake hautaweza kuanza kama unavyoanza wale walivyokuwa wenzio. Lazima utaanza kwa tabu tabu. Kwa utachukua hata wazee nini, yani maji tu upate ile timu yako kweli. Na kweli Mungu anakujalia unatoka pale ulipo pale mpaka kuna sehemu utafika. Kwa ile sehemu ukifika, maana yake pale ulipofika pale umefika kutokana na mbinu ambayo haikuwa nzuri, njia ambayo ni ya ovyo ovyo. Sasa pale ulipofikia pale unatakiwa pale uanze sasa pap, kwamba unaanza sasa project ya kisasa, si ndio, ya kimaendeleo. Maana yake ni kuanza kwenye management kule, unaweka mipango sawa, benchi la ufundi mpaka kwenye kamati yako, yani unabadilisha mfumo wote mzima. Ushafahamu mzuri, kwa timu inakuwa ya kisasa zaidi. Kwa maana yake pale ulipofikia pale, kwanza inakuwa ni ngumu kurudi tena ulipotoka, na inakuwa rahisi kwenda unapotaka kwenda. Lakini ukiwa kuna hatua umefika afu bado unaishi katika mfumo wa kizamani, ndio hayo unayoyaona, wewe mimi nimetoa hela yangu kusajili lakini sikurudishiwa. Yaani haya ni mambo ya Kiswahili ambayo itakiwa yaanze wakati yanaanza huko. Sasa hivi kwa jinsi ipofikia Simba, haya mambo sio yani yasiwepo. Yaani mfano leo hii Simba nakuta ati kuna mashabiki leo hii mpaka mle wengine ukahisi ni viongozi jua. Hivi unalijua hilo? Yaani mlengeza ukakaa hivi ukahisi kama ni viongozi nao. Ebaki wanaongea mlengeza unaona kabisa yani nao wanaita press nini? Wanakaa akia Mungu nakwambia nayo ita press nao wanazungumza nao pia wanasema kabisa tunawaonya wachezaji. Tunawaonya kabisa. Tunawaambia wachezaji wasipojituma waeleze kama kuna shida watuambie sisi, tuambie viongozi. Hebu jifikirie kweli. Mambo hayo ndio nilikuwa nachelesha Yanga zamani. Kwamba kila mtu naye akitoa si mzee Magoma, si mzee nani, akisema jambo la Yanga kweli mambo eti jengo linatikisika tisi. Unasema mzuri. Sasa kwa ilipofikia Simba mpaka kuwa club namba 1, kuwa top 10 kwenye barani Afrika, kufika robo finali, kuingia mpaka kwenye Super League, maana yake ni klabu ishakuwa imesonga mbele sana. Kusonga mbele sio kwenye pitch tu shehe, kusonga mbele mpaka nje ya pitch. Sio umeelewa vizuri? Yaani maendeleo sio ndani tu shehe, mpaka nje.
Wewe usema jamani, mke wangu jamani, nyimbo nini hivyo, lakini mimi ndani na enjoy jamani. Watu wanaona kichaa bwana wewe. Watu wanaangalia nje wana enjoy bwana wewe, unapata taabu tu. Watu wanaona nje wewe una enjoy bwana wewe. Una kichaa bwana wewe, tuzole ndazimu wako hapo. Watu wanakuona chizi. Lakini watu wanatakiwa waone kwanza kuanzia nje na ndo taamini ndani kweli huyu mtu ana starehe. Sasa wewe eti unataka utengeneze kwenye pichi tu ndio watu waone burudani. Afu ukiwa huku nje huko ndani kwenyewe huku ni vurugu mechi. Haiwezi kukubalika. Lazima wabadilike. Lazima ifike pindi yani management system ya Simba ibadilike. Shabiki awe shabiki, mchezaji mchezaji, benchi la ufundi benchi la ufundi, management management. Ndio maana nakupa mfano mmoja mimi. Sababu unajua anasema kila kutoa mfano kila mfano wake. Leo hii Yanga, kila aliyokopo Yanga unaona kazi yake. Leo hii Yanga utaiona kazi ya Ally Kamwe. Mpaka yule aliwatani si yule kazi yake unaiona. Privadinho kazi yake unaiona. Engineer kazi yake unaiona. Wachezaji kazi yao unaiona. Gamondi, ndio maana sasa hivi Yanga kila mtu unakuta kila sehemu kigusa. Yaani unaweza kuwaelezea. Ukija kwa wachezaji nasema yes kuna quality tunaiona. Kwa benchi la ufundi Gamondi mwalimu. Anaongopa. Ukija kwenye yani si masuala digital Yanga bana digital zao sasa hivi jamani si shusha vizuri. Maana yake kwamba utaratibu umewekwa mzuri. Na sasa hivi Yanga ile Yanga ya zamani kwamba sasa hivi mpaka nani ule nani sijui nani ule mzee wa Utopolo naye katoa jina imekuta Yanga na Utopolo. Pwa! Sasa hivi hakuna. Si ndio? Ndio maana Yanga akapigwa tatu juzi hapa. Mba kimya. Ulisikia hapo tatu kama ulisikia tatu. Sababu football watu wao mudi zao watu ndio na mpango wao ile ile ya kazi kama kawaida. Lakini zamani zile tatu zile ungesikia saizi yani. Ushakuwa mzuri. Kwa sababu lazima football ina utaratibu wake. Lazima ifike pindi kwanza muangalie mpofikia ni hatua gani na nini kifanyike. Lakini mkitaka eti uishi yaani ukapange Masaki afu uishi kama maisha Kimblati, watakuita mwizi huko. Babu yako eti ndiye tena eti huko Masaki tena afu unataka kuishi huko Mburahati. Kigoma nini na viwe tena Rusharo nini Masaki. Rusharo Masaki kweli Kigoma. Ah jamani, watu watakuita mwizi ndio watakuita, lazima kuite polisi wakutoa. Lazima kubaliane kwamba niko Masaki niishi Masaki. Sasa Simba walitoka Mburahati wamefika level ya Masaki. Lakini bado wanayawaza maisha Mburahati. Ndio tabia yake hiyo. Ndio maana anakuta kila mtu, kwa sababu mimi binafsi nisikitika sana kuona ile, yani ile kuona ile jana ile baada ya ile kauli ya mashabiki eti wachezaji wamekaa na viongozi wa mara clip zinapeleka ono eti fulani inakuja fulani inatengenezwa. Nilikuwa nakumbe hii pressure inaingia sasa. Hii ni mbaya sana kwenye mpira. Mchezaji ukishamruhusu aanze, yani umchanganye baina yeye na mshabiki, inamtoa katika mchezo. Ndio maana moja ya sifa ya mshabiki kwenda kiwanjani ni kumpa hope tu mchezaji, yani kumrudisha katika mchezo. Ukimzomea tu mchezaji umemtoa. Kwa hiyo kuona ile sifa ya ili mfano hivi labda Ulaya ile kutoka katika mchezo. Sio kutoka kuzomea ubu, umeona ile hii maana yake nini? Kukutoa katika nini? Sasa jifikirie huku nje si shwari. Mashabiki wanaisema timu yao. Wanatoka wengine wanaongea maneno ya shombo. Kwa mpaka mtu afika mimi anasema kwamba wewe Simba tunamtegemea Kibu Denis. Kibu Denis. Umeona, hebu jifikirie wanasema hivyo. Afu wewe unakubali ile pressure sasa ile ya nje ile iende kwenye ile pale unajenga si kubomoa pale. Pale mpaka unabomoa maana yake sasa ule mfano kama leo hii sasa Kibu akisikia kama Kibu Denis mimi anichukuliaje? Kwa hiyo inampunguzia hata ile kupambana pia ile. Sio kila mtu anaweza akananiliu akaweza ku control pressure ya nini, hicho kitu hakiwezekani. Kwa lazima muda mwingine natakiwa ni kama viongozi mnatakiwa mambo yenu, yani mambo yenu ya baina nyinyi na wachezaji, mnadili nao nyinyi tu.
Yaani sio tena vikao mapicha mmekaa hivi mmezungumza ni haya. Ndio mfano mmekaa hivi mapicha mmezungumza, mmekula kidude huko. Tembo mmekaa vikao uzushi tu. Hizo propaganda. Ndio yale yale tena vingine.
Sawa, Momo, tuangalie Young Africans. Mwenendo wao unafanana na msimu wa mwaka jana. Anapoteza mechi ya